Kujitambulisha na kusalimiana na rais. Ameeleza haja ya kuwepo kwa soko la uhakika katika bidhaa za Zanzibar nchini Oman, zikiwemo bidhaa za matunda, mwani, viungo na karafuu, hasa ikizingatiwa kwamba bei ya dunia ya karafuu imekuwa ikishuka hivi sasa. Amesema kuwa tayari kwa upande wa bandari, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetiliana saini hati ya maelewano na mamlaka ya uwekezaji ya Oman inayohusu mpango mkuu wa ujenzi wa bandari ya Mangapwani Bumbwini, pamoja na kuigeuza bandari ya Malindi kuwa ya kitalii, ambapo serikali iko tayari katika ushirikiano huo.
Kupongeza kwa kuteuliwa kwako na pia kukupongeza kwa kazi nzuri unayoendelea kuifanya, lakini pia kukusalimia na kujitambulisha.
Naye balozi wa Tanzania nchini Oman ametoa pongezi kwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa kwake kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, sambamba na kazi nzuri ambazo ameanza kuzifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar. Balozi Kilima katika mazungumzo hayo ameahidi kulifanyia kazi suala zima la biashara kati ya Zanzibar na Oman, hasa ikizingatiwa kwamba tayari kuna baraza la biashara ambalo liliundwa kwa ajili ya mashirikiano katika sekta hiyo kati ya Tanzania na Oman. Kutoka Ikulu jijini